Chokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, hizi mila na desturi.
Eh bana, mbona naona kama changamoto za dunia zote zinataka kuwa stahiki yetu. Unajua stori yenu hii naona kama filamu. Yaani kama nimeangalia, nimekaa hapa naangalia filamu. Hivi inawezekanaje jamani?
Mimi mwenyewe nilivyoambiwa niliona kama maigizo. Yaani ni jinsi gani binadamu wanapambana kukatisha ndoto za watu.
Ni hivi mnaona maigizo eti? Au mnaona kafilamu eh? Ukisikia ile kwamba wanasemaga dunia imegeuka kuwa pembe tatu, basi ndo hii.
Kwa sasa hivi ukigeuka huku
Unachomwa. Unachomwa nyie.
Unajua hata ile siku tumeitwa na mzee nyumbani, binafsi mimi nilijua kabisa hii itakuwa imekwisha, na kule tunaenda kwa ajili ya kwenda kupata baraka zake tu, lakini kitu ambacho tulichokutana nacho kule ilikuwa ni balaa.
Sawa sawa. Lakini Masalu, unajua mimi nikifikiria kwamba kosa ulilolifanya haliwezi kuleta kuzalisha yote haya matatizo, kwa sababu wewe ulienda kule ukaomba msamaha, bado shemeji akaenda. Lakini mimi niseme tu kitu kimoja, kwa sasa hivi tupo kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya vizuri ili ufaulu wetu uje uwe wa juu, mwisho wa siku tutaishi maisha mazuri.
Ni kweli yataisha tu, na siku moja tutaishi maisha mazuri sana.
Ni kweli. Unajua maswaibu ambayo nyinyi mnaokutana nao kwenye familia yenu na maswaibu ambayo mimi nakutana nao kwenye familia yangu, naona kama vile yanafanana. Kwa hiyo jambo la kufanya sasa, tupige tu magoti na kumwomba Mwenyezi Mungu.
Hilo jambo la
Naamini kwamba furaha yetu itarejea kama jinsi ilivyokuwepo hapo awali.
Alafu kitu kimoja mume wangu, unajua huyu na zina yake. Kwa mambo aliyopitia, mikiki waliopitia, mnastahili kuandika kitabu kabisa wewe na zina wako.
Sasa hicho kitabu sio kitaitwaje? Lakini kitu kimoja ambacho mimi nikasema kwa sasa, eti mimi nakuta naona kama jepesi, alafu leo naona kama limekuja la moto hivi.
We.
Mmezoea eh?
Hii tumeshazoea. Sasa kero za Mzee Simoni nani asiyezijua? Unasiyejua kwamba Mzee Simoni akifika tu ulikuwa kwa Jeremia.
Ila unajua, yani kwa ujumla tu, kwa wazo ambalo mmelichukua la kuhakikisha kwamba mnaishi pamoja ni jambo jema sana. Lakini tu mimi binafsi acha niseme kwamba tutakuwa bega kwa bega na nyinyi mpaka kuhakikisha jambo linafikia pale ambapo tulipokusudia.
Nashukuru sana.
Sawa Shem, lakini sisi pia wakati tuna matatizo mlikuwa bega kwa bega na sisi. Na sisi kwa wakati huu ni wajibu wetu kuwa bega kwa bega na nyinyi.
Umekubali shemeji ule msemo nilokuambia kwamba la kwetu tunaliona jepesi. Zena mwenyewe kasema kwamba wakati ule tuna matatizo. Kwa sasa hivi hajui kabisa kama kuna matatizo.
Ndio maana nawaambia nyie mmezoea.
Kero za Mzee Simoni zinabebeka. Yaani tumeshazoea zile vurugu.
Hapana, yani sio, yani bado mimi nitaendelea kupingana na huo usemi unaosema wa kusema kwamba tu matatizo yenu na ya kwetu ya kwetu ni mazito ila kwenu ni mepesi. Hapana. Unajua mkitusaidia tunawasaidia. Kwa hiyo kwa kifupi tunasaidiana.
Tunasaidia.
Wewe tangu umeenda moja kwa moja kwenye maembe yale,
Si unajua mama, bila maembe mimi kalo kangu akakaisa.
au ulienda kupanda wewe mwenyewe kwenye mti?
Sasa unategemea nani ataniangulia?
Hakuna watoto huko,
Wale watoto hata sikuwakuta leo, yaani nipanda mwenyewe na kujichagulia.
ndio mwaka mzima.
Hivi mama. Hivi tunalipangaje hili swala kuhusu kuwasambatisha hao ukaribu wao?
Aha. Dawa yao mbona iko jikoni? Bado kuwapa dozi tu. Wewe wala usihofu, mambo yote yatakwenda sawa kama tulivyopanga. Wewe subiri.
Ndio maana uko unajadiliana na shoga yako Manyanjige.
Hey. Tulikuwa na kikao cha ndani. Hey, matokeo ya kikao ni ushindi wa kishindo. Mama Jeni.
Hapo ndipo unapolipaga alama mama yangu. Yaani mama usiotikisika.
Wala.
Kiukweli umenifurahisha. Maana huyo mwanamke angekuja hapa.
Kwa kweli nitamuua bure.
Wewe utamuua wifi yako, utakwenda jela. Hey.
Utaniharibia mtete yeye maembe, mimi wifi yangu ni Nyanjige. Tafadhali.
Haya. Na wewe mvuta bangi wako utamleta lini aje ajitambulishe atoe na mali? Manake wewe sasa hivi kwa Zena tu wewe.
Ushaanza.
Sijaanza, lazima niseme. Huu ni msumeno unakula mbele na nyuma.
Haya basi.
Hey.
Kwanza umenikumbusha kitu kimoja. Naomba unisaidie 1000.
Ya nini?
Na shida nayo.
Unahemea? Si unakula bure tu hapo.
Sawa, lakini na shida nayo.
Ngojea kaka yako uje muombe.
Mama huyo hawezi kunipa mimi. Maana mimi na yeye tuna vita visivyoisha.
Vita unaitaka mwenyewe. Wewe tayari umeshayakoroga, baada ya kujifanya mstaarabu unaanza unamfuatilia fuatilia. Ungenyamaza kimya na yako yangenyamazika, lakini kwa kuwa unamfuatafuata naye ndio kwanza anayaibua ya kwako. Eh?
Kwa hiyo tayari ushanisaliti.
Yanafichuka sasa. Mimi tulikuwa wote mpaka ukaniambia nimejitoa.
Ah, ndugu yangu sijasema kwenye hiyo issue.
Ehe.
Yaani kwenye vita yetu ya Zena na Jeremia unajitoa.
Ah, nikafikiri kwenye hiyo ya kwako. Ah, ningeshangaa. Aya, we subiri, ukiwa unaenda kununua mboga utachukua hiyo 1000.
Ndio maana upendaga hicho hicho.
Ukienda kununua mboga. Unipendeaga hicho cho gani?
Waga utaki nikose furaha mwanao.
Sasa wewe mimi nakupa furaha afu wewe unanifanyia mambo yako mabaya.
Na wewe mama, si bahati mbaya kila siku najikazania hilo hilo.
Yaani wakati tunaomba kwa ajili yetu, tusisahau kuwaombea ndugu zetu, kwa sababu sasa hivi wana matatizo mengi sana, na wakati sisi tuna matatizo, wao ndo walikuwa wafariji wetu, walikuwa washauri wetu. Kwa wakati huu ni wajibu wetu kuhakikisha wanakuwa sawa kwa namna yoyote ile.
Yeah, ni kweli kabisa, sababu ni changamoto kubwa sana, na unafikia muda mimi najiuliza hivi itakuwaje kama ikija kuonekana ni kweli kwamba Masalu na Maria ni mtu na dada yake. Zena mpenzi wangu, unahisi ni ushauri wa aina gani unaoweza kuwastahili kutokana wanao wanavyopendana? Unahisi unaweza ukatuelewa kweli?
Yaani naomba Mungu aepushie mbali kabisa, kwa sababu ina maana huyu mzee alikosa sababu nyingine yoyote ya kusingizia, akaamua asingizie shemeji ni mwanae.
Sina uhakika juu ya hilo kama amesingizia ama la, japo mimi nakuwa na wasiwasi, maana naona kama kuna viasilimia fulani ambavyo vinapelekea kuonyesha kama hili linaloongelewa linaweza likawa kweli.
Mungu wangu, haya naomba isiwe kweli, kwa sababu hivi karibuni wamekaribia kupata mtoto.
Kweli mimi kwanza mimi naombea isije ikawa hivyo, hata kama ndio huyu mzee kasingizia. Kwa sababu gani? Ninachokiona hapa katikati, aha, bana, macho yangu kweli ama naota? Mashimba, ni wewe? Bana, habari za saizi ndugu yangu?
We dogo, acha kunipaparukia, usinishobokee. Alafu najua ninakuchukia sana we kijana. Sasa sikia, iwe mwanzo na mwisho kusimama na mdogo wangu. Achana na Zena, achana na familia yetu. Dogo, kama unahitaji uwe na usalama, we bado mtoto mdogo sana. Fanya mambo yanayokuhusu, utakufa muda bado.
Mashimba, Mashimba, nakuita tena Mashimba. Sasa naona unavuka mipaka. Naomba usinifuatilie kabisa tena, sitaki ufuatilie mambo yangu.
Zena, hebu ngoja kwanza, ngoja kwanza. Hivi hili swala liko serious au mnataniana kama mtu na binamu yake? Maana sielewi. Eh?
Tena wewe usingeingilia kabisa, maana sihitaji hata kusikia sauti yako. Nina utani na wewe. Wewe unahusika nini na familia yetu? Zena, wewe ni mtoto mdogo sana, hujui chochote. Sisi tumeshaona mbali, tumejua ni nini unachofanyiwa wewe. Sasa sikia, kwa kuwa umeamua kuwa bize na huyu Zena, Nadhani umeshindwa kuwa busy na familia yako. Kwanza nilitaka nikushauri. Baba yako amefariki juzi tu, juzi kati. Unashindwa kuwa busy na familia yako, unasimamisha watoto wa watu kwenye machaka. Wewe punguani eh? Kifo kinakutafuta.
Kwanza hiki kidole sio kizuri kumsonta mwanaume mwenzio. Kabla sijaongea, maana nimekusikiliza, kukusikiliza kwangu sina maana wewe unaongea pointi sana. Na kabla sijajibu kitu, naomba nijue kwamba wewe unaongea kama nani. Nisije nikakujibu pengine nikakukosea adabu, nikaonekana sina adabu. Nijitambulishe sasa, pengine nikujue, maka nilikuwa nakujua kama Mashimba, mtu ambaye nakufahamu.
Yaani unaniuliza wewe mimi naongea kama nani?
Ndio.
Mimi naongea kama kaka yake na Zena, na wewe unaniuliza kama nani?
Kama shemeji yako.
Pumbavu. Sikiliza dogo. Usichanganye familia yetu na sura yako mbaya. Sisi kwetu hamna wabaya kama wewe.
Labda tu nikusaidie kitu kimoja ndugu yangu, kwamba wanaume tunapoongea huwa hatupazi sauti. Yaani ukipaza sauti sana unaonekana yani unahitaji huruma sehemu fulani na unataka msaada. Sasa hebu tuongee kama wanaume. Acha kupayuka, acha kutumia nguvu nyingi. Hili swala mbona liko ni rahisi sana. Zena umenikuta naye, niko hapa, alafu unanitisha, unanipa vitisho. Kwa nini unanitisha?
Dogo, hebu usinichanganye. Dogo, naweza nikakuharibia maisha sasa hivi. Nilikuja kukupa onyo tu. Kaa mbali na familia yetu. Achana na sisi dogo. Dogo, jali maisha yako. Dogo, bado mtoto mdogo. Nitakuua. Nitakuua.
Ndugu yangu, ni rahisi kumuona mtu anaikimbia katikati ya kundi la watu wanaotembea, lakini ni vigumu sana kumuona mtu anayetembea katikati ya kundi la watu wanaokimbia. Pengine wewe unaweza kuwa miongoni mwa watu wanaotembea katikati ya kundi la watu wanaokimbia, ila usijue.
Dogo, umetikisa mti wa upupu wakati wa kipupwe. Sasa jiandae kuwashwa. Zena, utanikuta nyumbani.
Zena mpenzi wangu, pole sana, maana naona sasa unazidi yani kikosi cha maadui kinazidi kuongezeka upande wako.
Sema hii ni sawa na 1 jumlisha 1 toa 1.
Washakuwa wamesema haya, una maana gani na wewe?
Huyu binamu amekuja, amekuwa upande wa baba, lakini cha ajabu tena dada Selina sasa hivi huko upande wetu tena anatusapoti na anamchukia huyu mpumbavu.
We. Wewe umewezaje kumshawishi Selina awe upande wako?
Mimi mwenyewe sijui. Nishtukia tu mtu ananiambia mdogo wangu nisamee, nilikuwa sikutendei haki, nimegundua si ilikuwaje.
Mimi nikuombe kitu kwamba ni muda sasa wa kupambana, maana najua kwamba vita inazidi kuongezeka kila kunapokucha. Naomba nikuache ili umuwahi huyo snitch, maana najua akifika kule lazima moto wake. Acha mimi niwahi kwa NTEMI, maana leo ndo tunaenda kufanya lile jambo lake. Leo ni siku ya yeye kuongeza jiko.
Basi sawa. Lakini nimekumbuka kitu hapa, mimi nimechukia.
Nini tena?
Wakati tunaonana muda ule ulikuwa na kofia nyekundu. Wewe hii nyeusi umeitoa wapi?
Zena bwana, wewe unahisi naweza nikafanya lolote baya la kukufanya uchukie? Mimi nilienda nyumbani kwa mama Jeni, nimefika pale na nimeshazurura hiyo kofia nyekundu, nimezurura nyeusi. Bwana usinune, siwezi kufanya chochote, sawa?
Naogopa maana yule mwanamke ni wa moto.
Yupi?
Sije kwa kanishinda hapa.
Wewe unadhani mimi naweza nikaenda kule tena? Kule siwezi hata siku moja. Nimekosa nini kwako?
Basi sawa.
Basi sawa, mimi nadhani nitakupa mrejesho. Kuja tukamweke mwali wa jamaa ndani. Sawa?
Sawa.
Basi sawa.
Asante.
Karibu sana.
Asante mwenyekiti.
Tupo.
Asante.
Ndio majukumu bwana.
Ni kweli. Habari za hapa?
Hapa kwa kweli ni nzuri.
Eti mnaendeleaje?
Si tuko vizuri.
Mwenyekiti, mimi nimekuja hapa nina malalamiko. Mzee Simoni huyu, mzee Simoni huyu unayemjua amekuwa gumzo hapa kijijini.
Huyo
Anatutishia na mapanga na anakatakata mazao ya watu, anafanya nini? Yaani huyu mzee ana roho mbaya. Unajua ana roho mbaya. Msipolisimamia hili swala atatuzuru hapa kijijini kabisa.
huyu mzee Simoni bado ana tatizo jingine, anatengeneza tatizo jingine tena, au ni mwache akaozee jela?
Mwenyekiti, naomba ulisimamie hili na utusaidie kwa sababu hiyo siku basi tuna Mungu aliyeepusha. Maana kwanza alianza na binti yangu, kamshikia panga na bila kujisimamia huyo binti, sema mwanangu wewe ni machachari sana, kalijisimamia. Asingekuwa mtu wa kujisimamia, alikuwa anamfyekelea mbali. Hakuishia hapo, kaachana mwanangu kule, kaja mpaka nyumbani, kanikuta mwenyewe najifungia kambuzi kangu hapo, sina hili wala lile. Nashangaa mtu, hey, sijui nini mengi ya kambi la jeshi. Yaani nakwambia maneno ya ajabu, na panga lake mkononi, nikasogezewa mpaka kanzi hapo. Ikabidi nitulie, kwa sababu bila kutulia huenda angenimaliza. Na bahati nzuri kabisa kulikuwa na yule jirani yangu alikuwa anapanda mihogo pale shambani. Huenda na yeye alisaidia kuogopa. Panga lilikuja hivi spidi, nakwambia alianzia hapa shingoni. Nikakwepa. Akalileta tena hapa. Nakwambia mama Nyanjige, mama Nyanjige, mnanisema. Hey, maneno mengi. Ikabidi nitulie mzee wangu. Ile panga bila nahisi hata hii miwani ilisaidia sana. Leo hii ningekuwa na jicho hili.
Moja.
Alikuwa ananitoboa jicho.
Mama Nyanjige, au kuna laana inamsumbua huyu mzee? Mbona kama simuelewi?
Unaoliwaza wewe ndilo unaloliwaza mimi. Kwa sababu nimefikiria sana nikahisi huyu mzee labda, nikawa najiuliza huenda mzee huyu ana laana. Kwa sababu wakati mke wake anakufa walikuwa na ugomvi mkubwa sana. Yawezekana hili nalo linaweza ikapelekea akawa hivyo.
Kwa hiyo inawezekana ni laana ndio inamsumbua, siwe?
Ndiyo kabisa, itakuwa ni laana. Itakuwa ni laana, laana ya mke wake inamtafuna, sio bure. Kwa sababu mtu amekuwa kama ana kichaa kabisa.
Nimuite mzee Simoni na wewe nikuite, muwe hapa ni washauri, au nimuite mwenyewe nimuonye?
Mwenyekiti. Hey, utakuwa unitakie heri mwenyekiti. Yaani mama Nyanjige niwe hapa. Chumba hiki hiki na mzee Simoni yuko pale amekaa. Patakalika humu ndani. Mimi hata siwezi kuja kwa kweli. Kwa sababu namjua. Yule mzee namjua. Kwa jinsi alivyonitokea juzi na panga. Mwenyekiti, mna siri kubwa sana. Siamini. Kumbe mna mwanajeshi. Nikawa najiuliza huyu mwanajeshi amesema tunaingia kambi la jeshi. Tumeingia kambi la jeshi. Nikajiuliza kumbe tuna mwanajeshi hapa kijijini, mwenyekiti haja. Kwa nini hajatuambia mwenyekiti tukakaa na tahadhari?
Hapana, hapa hatuna mwanajeshi. Huu ni ukatili tu wa huyo mzee. Kwa vile umekuja hapa, mimi nakuahidi talishughulikia.
Asante mwenyekiti, mimi nashukuru sana na nategemea utekelezaji kutoka kwako.
Basi usijali.
Naomba nikuache uendelee na majukumu yako na Mungu akubariki.
Haya sawa. Haya sawa, karibu sana.
Haya, asante mwenyekiti.
Haya haya.
Haya.
Huyu mzee huyu pasua kichwa.
Ito lyakocha litigwaga wogota eshole ambale esho kwembula ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, ntemi Baba okupandika makoye okogaya hakodimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale ntemi. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo.